CCM oye! Nimekabidhiwa hapa ilani ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2025 hadi mwaka 2030. Wajibu wangu ni mkabidhi kama nilivyokabidhiwa, yeye baadaye atainadi sehemu zote za Unguja na Pemba. Mheshimiwa Rais, nakuomba upokee ilani hii.
Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, mama, harambee.
Mtazamaji wa Leaders TV, leo hii tupo katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo uzinduzi wa kampeni kwa kupitia CCM zimefanyika, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni mgombea wa tiketi ya CCM amewashukuru wananchi, viongozi mbalimbali wakiwemo wananchi mbalimbali sambamba na viongozi mbalimbali katika uzinduzi huu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni mgombea urais kwa tiketi ya CCM amezungumzia mambo mengi kuhusiana na maendeleo yanayopatikana hapa Zanzibar, ikiwemo kwa upande wa Unguja sambamba na upande wa Pemba, na ameahidi kuwa ataendeleza iwapo akipatiwa ama atashinda katika uchaguzi mkuu ifikapo Oktoba, kuyaendeleza yale ambayo ameachia katika mwaka huu.
Mambo ambayo tutayazingatia makubwa matatu. La kwanza, amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Mwaka wa 2020 nilisema kwamba nitasimamia amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Tutaondoa masuala yote ya ubaguzi, uwe wa rangi, uwe wa dini, uwe wa makabila, uwe wa Unguja na Pemba, uwe wa kusini na kaskazini. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu leo tuwa moja, tunashirikiana na ndio maana tumepiga hatua ya maendeleo kiasi hichi. Katika awamu ijayo, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaendeleza umoja, tutaendeleza mshikamano katika nchi yetu na tutahakikisha kwamba tunadumisha tunu zetu kuu ambazo ni muungano wetu na mapinduzi yetu matukufu. Eneo la pili ni kukuza uchumi. Ndugu zangu, uchumi wetu umekuwa. Nitapata nafasi ya kuingia kwa undani zaidi kuelezea uchumi wetu ulivyokuwa katika sekta zote karibu, lakini kwa leo itoshe kukwambieni kwamba tunakwenda vizuri sana kiuchumi. Uchumi wetu umeshafika asilimia 7.4. Hatuna shaka kwa mwendo huu tutafika hata asilimia 10. Tunaomba mtuunge mkono, tufanye kazi katika kipindi kijacho ili tuukuze zaidi uchumi wetu. Eneo la tatu, eneo kubwa ni kuimarisha huduma za jamii. Nyinyi nyote ni mashahidi, tumefanya kazi katika sekta zote za huduma ya jamii, iwe elimu, iwe afya, iwe maji, barabara, alimradi kila sekta tumeigusa na tumefanya vizuri vile vile. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutaendeleza yale ambayo tumeyafikia sasa ili tuweze kupiga hatua kubwa zaidi ya kimaendeleo katika sekta zote. Sasa ilani yetu ukiisoma imeeleza mambo 10 ya msingi ambayo tutayafanya katika kipindi kijacho. La kwanza kama nilivyosema ni kuunganisha wananchi wawe wamoja na kudumisha amani. Amesema hapa Dr. Dimwa, lakini tuseme tu kwamba hilo ni eneo muhimu sana. Bila ya amani hakuna maendeleo. Ndugu zangu, tuendelee kuhubiri amani. Niwaombe wanasiasa tuzungumze amani. Niwaombe viongozi wa dini tuhubiri amani. Niwaombe waandishi wa habari wahubiri amani. Kila mmoja wetu ahubiri amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Tukiendelea kuwa na amani kama tuliyokuwa nayo miaka 5 hii, tutapiga hatua kubwa za kimaendeleo katika miaka 5 ijayo. Nataka niwaahidi vijana, serikali katika miaka 5 ijayo hii namba tulioiweka hapa ya watu 350,000, yani 350,000, nataka nikupeni uhakika serikali itafanya juu chini tuivuke namba hii katika ajira.
Tutaajiri serikalini, tutajitahidi kuleta uwekezaji katika maeneo ya viwanda, tutaajiri katika kilimo na ufugaji, lakini vile vile tutawawezesha wananchi kujiajiri wao wenyewe, hususan vikundi vya wajasiriamali. Ndugu zangu, kama kuna changamoto nyingine ni eneo la nne, uhakika wa chakula. Tumekuwa tunakumbwa na mfumuko wa bei kutokana na bei za vyakula na bei za mafuta. Serikali inaazimia kujenga ghala kubwa ambazo tutakuwa tunaleta vyakula katika kipindi cha msimu kutoka ndani na nje, kwa maana ya bara na nje ya nchi, ili mwaka mzima vyakula visipande bei. Tutahakikisha tunalifanyia kazi eneo hilo kwa uangalifu zaidi.
Akimkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi aliyekuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi awamu ya 7 Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein amesema ana imani kubwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwani anamwamini na kuamini kwamba akipewa anaweza na kutekeleza yale ambayo yameachwa.
Haya yote aliyofanya miaka 5 iliyopita basi yanathibitisha uhakika wa uwezo wake, uhakika wa namna gani anaendesha na kusimamia mihimili yote ya Zanzibar. Kwa hakika uongozi wake hauna kifani. Nataka leo kwa mara nyingine tena nithibitishe yale mambo niliyoeleza mwaka 2020. Na nyinyi ndugu zangu wengi ni mashahidi. Kila tulipokwenda Unguja na Pemba, mashamba na mjini, tulieleza sifa zake, sifu wake na matarajio yetu wakati ule. Kadhalika kuanzia leo ambapo safari hii inaanza ya kuzindua kampeni hapa Mnazi Mmoja, yataelezwa haya katika kipindi chote hichi hadi tarehe 29 Oktoba, wakati wa kuwapigia kura wagombea wetu. Hapana shaka Dr. Mwinyi kasimama kidete kwa uwezo mkubwa sana kujitolea kusimamia jambo kubwa la umoja, amani na mshikamano tangu mwanzo alivyoingia madarakani hadi leo. Na kwa hakika amekuwa akihubiri amani wakati wote, sio kuhubiri kwa maneno na kwa vitendo. Yeye na wasaidizi wake serikalini na kuna chama chetu vile vile. Kama nilivyoanza mimi kuiongoza serikali ya umoja wa kitaifa, naye akafanya hivyo hivyo. Ni matarajio yangu kwamba Wazanzibari wote wamemfahamu na wanaelewa uwezo wake. Tunapokuja kumwombea kura yeye na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, tutafanya hivyo kwa majivuno makubwa. Ni wajibu wao, wanayaweza, na sisi hapana budi tumchague tena Dr. Mwinyi, Dr. Samia pamoja na Dr. Nchimbi. Nchi hii katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kaongoza kufuata misingi ya katiba yetu ya Zanzibar, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile sheria za Zanzibar na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akitoa salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Asha Rose Migiro, amesema Zanzibar ya sasa sio ile ambayo ilikuweko nyuma, na kuamini kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi akipatiwa nafasi kwa miaka 5 ijayo anaweza kufanikisha yale ambayo ameyaacha.
Samia oye! Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan yuko katika kampeni na leo hii anaungana na Watanzania wenzetu wa mkoa wa Kigoma. Anatoa salamu za upendo, anatoa salamu za dhati na kutakia heri uzinduzi huu ambao unafanywa hapa leo. Mimi niseme tu machache, Mheshimiwa mgombea, kwamba Zanzibar ya leo sio Zanzibar ya miaka kadhaa iliyopita. Wewe umechukua kijiti kutoka kwa viongozi wenzetu, viongozi wetu waliopita, marais wastaafu ambao baadhi tunao hapa, ukajengea pale ambapo wao waliachia. Walifanya kazi kubwa, Kuleta maendeleo katika Zanzibar. Walifanya kazi kubwa kujenga umoja wa kitaifa, na wewe ukachukua kijiti hicho kuendeleza. Yale yote ambayo uliyafanya yanaonekana, na tunategemea Mheshimiwa, tutakapopata ridhaa ya kuongoza tena serikali, utaendeleza na utaipeleka Zanzibar katika hatua nyingine kubwa ya kimaendeleo. Tunakutakia kila laheri Mheshimiwa.
Sambamba na hayo, mbunge wa jimbo la Chumbuni ambaye pia ni mbunge ambaye anagombania ama anawania nafasi ya CCM kutoka katika jimbo hilo amewashukuru wananchi kujitokeza katika uwanja huu wa Mnazi Mmoja katika uzinduzi huu, kwani wao katika jimbo lao wametoka kwa punda na mguu ama mbwa kachoka na beni mpaka kufikia hapa, na kusisitiza kwamba amani na umoja ndio kila kitu katika ushirikiano katika kuendeleza nchi hii.
Kuna mambo mapya ambayo amesema neema zaidi. Mkichukua, ningependa tu kila mwananchi au taasisi yoyote ikiona ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka huu 25-30 ni mambo makubwa zaidi ya haya ambayo yamefanyika 2025. Kazi yetu sisi, Dokta hawezi kupata kura kwanza bila sisi. Sisi ndani ya majimbo yetu ni kuhamasisha, lakini kuhakikisha tunasimamia yale yote ambayo ilani imeelekeza, lakini na yeye maono yake. Kura za rais zinapatikana kutokana na mjumbe baraza la wawakilishi na wabunge. Sisi tumejipanga na yeye ameshatutafunia. Sisi wabunge tunaenda kumeza tu. Ingelikuwa hairuhusiwi au tunaweza tukafanya kama ngumi, basi leo muonekano wa ufunguzi wa leo, basi manake wapinzani walikuwa watupe taula waseme mchezo umeisha. Tungewasubiri Oktoba 29 kwa kutikiti, lakini hii ndio ukubwa wa CCM na mmeona hizi rabsha rabsha tumeandaa siku tatu, lakini ya kufunga itakuwa zaidi.
Kwa hakika serikali ya awamu ya 8 inapaswa kupigiwa mifano, si tu kwa maneno bali kwa vitendo ambavyo vimeonekana na mwenye macho ameona jitihada zote ambazo zimefanywa kupitia miundo mbinu mbalimbali ikiwemo ya sekta ya afya, barabara, maji, lakini pia na elimu, hususan katika uwanja huu wa sasa ambao uwanja ni science na teknolojia. Hivi sasa Zanzibar imekuwa ambapo tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Nikiripoti kutoka viwanja vya Mnazi Mmoja, mimi ni Mariam Khair. Wajibika Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.